Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, basi wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Nataka kukuambia kuna nguvu katika jina la Yesu. Kwa jina lake kila goti litapigwa. Wafilipi 2 mstari wa 9 hadi 11. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya ardhi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Marko 16 mstari wa 17 hadi 19. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, wala wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya ugonjwa nao watapata afya. Basi Bwana baada ya kusema hayo akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Yohana 14 na mstari wa 14, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Yohana 16:23. Na siku hiyo hamtaniuliza neno lolote. Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Iko nguvu katika jina la Yesu. Iite kwa imani na mapepo yatakukimbia. Lakini unapoliita jina la Yesu bila kutubu uko hatarini. Bwana alinipeleka kwenye jumba kubwa la kuzimu. Niliona pepo wote wamefungwa minyororo chini na kwenye viti. Bwana aliniambia walikuwa malaika walioanguka. Kwa hiyo niliuliza kwa sababu ya kufungwa kwa minyororo. Bwana aliniambia wana nguvu sana, na ikiwa wangeachiliwa wangetupa roho zaidi kuzimu. Wana nguvu sana. Kisha Bwana akaniambia watafunguliwa baada ya kunyakuliwa ili kuisumbua dunia na kuwatesa watu kwa ajili ya chapa ya wanyama. Petro wa pili 2 mstari wa 4. Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa kuzimu na kuwatia katika minyororo ya giza, walindwe hata ile hukumu. Mmoja wao akaniita jina langu akasema, Senayon, Bwana amekuonyesha ushuhuda mzuri, lakini nikikutana nawe duniani nitakuua. Tulipotoka mahali pale na tukiwa njiani, niliona kuna kitu kimeshika nguo yangu. Nilipotazama nyuma nikaona ni pepo. Akatoka kwa chini. Kwa sababu ya nuru ya Kristo hakuweza kunikaribia. Kisha Bwana akaniambia, yeye ni kuhani mkuu wa Ibilisi Beelzebul. Mathayo 12:24. Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, mtu huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebul mkuu wa pepo. Yule pepo akaniambia, hatutakuruhusu kutoa ushuhuda na hutafichua siri zetu, tutakuua. Kisha Bwana akaniambia, mwamuru. Kwa hiyo nilimwamuru kwa jina la Yesu anguke chini. Mara tu pepo mkali ukampiga na kurudi mahali pake. Bwana pia alinionyesha roho ya ukaidi na jinsi ilivyotumwa silaha mbaya, lakini Bwana akairudisha mara nyingi zaidi na ikakimbia. Zaburi 91 na mstari wa kwanza. Yeye aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Alimradi Bwana alinishika mkono, uwepo wake uliondoa woga wangu. Hapakuwa na huzuni juu ya kile nilichokiona. Nilimwona bibi mmoja kwa mbali katika moto wa kuzimu, mapepo yalikuwa yakimtesa. Nahumu 2 na mstari wa 10. Yeye ni mtupu na utupu na ukiwa, moyo unayeyuka, magoti yanapigana na maumivu mengi katika viuno vyote, na nyuso zao zote zina weusi. Alilia alipokuwa akinitazama, na nikamuuliza Bwana, yeye ni nani? Bwana akaniambia, ni Ruth shangazi yako. Alikuwa mzaliwa wa kwanza katika familia yetu. Alikuwa amekufa miaka mingi iliyopita, na ni huzuni kubwa jinsi gani alikuwa huku kwa sababu hakumjua Bwana.
Sikuwa na furaha na nilikuwa nikifikiria kama mimi pia ningefika mbinguni. Bwana alijua mawazo yangu na kuniambia, mimi ndio uzima wako. Nataka aniahidi kwamba sitaishia kuzimu, na akasema, kama unajua jina langu, yeye huniambia kila wakati, usiogope kwa maana mimi ni uzima wako. Kanisa linahitaji kuamka na kuvaa silaha za Mungu. Niliona kundi la mapepo walikusanyika, kisha nikaona kitabu kikubwa sana mbele yao. Wakaanza kuifungua, na mara wakafungua ukurasa na kusema, ndiyo, tunapaswa kulibadili kanisa. Kisha wakafunga kitabu. Ghafla, idadi isiyohesabika ya mapepo yalitokea yakiwa na mishale mikononi mwao ili kuzindua mgomo dhidi ya kanisa. Nilishangaa. Kisha Bwana akaniambia, hii ni mishale ya usingizi na udhaifu ambayo hutumwa ili watu wangu wasiombe, kufunga na kutumia kwa ajili ya ufalme wangu. Mashetani wote wana dhamira moja. Dhamira yao ni kuwaleta watu kuzimu. Kanisa linahitaji kuamka. Tunapaswa kuomba dhidi ya nguvu zisizoonekana zinazopangwa dhidi ya kanisa. Waefeso 5:14. Kwa hiyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, naye Kristo atakuangazia. Niliona pepo mwenye nguvu akajigeuza na kuwa mwanamke mrembo anayeonekana mwenye heshima na Mkristo mzuri. Aliingia katika kanisa fulani ili kushambulia ndugu ambaye hivi majuzi alisalimisha maisha yake kwa Yesu Kristo. Aliingia tu ili kumtongoza kaka huyo apoteze wokovu wake. Yoeli 1:14. Takaseni saumu, iteni kusanyiko kuu, wakusanyeni wazee na wenyeji wote wa nchi nyumbani mwa Bwana Mungu wenu, mkamlilie Bwana. Tuitishe kusanyiko kuu na tumlilie Bwana ili aliamshe kanisa, maana waliolala katika Kristo wamepotea. Kanisa linahitaji uamsho wa kiungu. Tujenge maisha yetu ya maombi ili tuharibu kila mbegu ambayo Bwana kuipanda kanisani. Wakorinto wa pili mlango wa 10 na mstari wa 4 hadi wa 5. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kuna mapepo mengi katika kanisa siku hizi yanatenda kazi kwa mfano wa wanadamu. Wanataka kuliteka kanisa. Wakorinto wa pili mlango wa 10, 13 hadi 15. Lakini sisi hatujisifu zaidi ya kadiri yenu, bali kwa kadiri ya kipimo kilichopimwa na Mungu, yaani kadiri ya kufika hata kwenu. Maana hatujitanui nafsi zetu kupita kadiri yetu, kana kwamba hatuwafiki ninyi, kwa sababu tulitangulia kufika mpaka kwenu katika Injili ya Kristo. Wala hatujisifu zaidi ya kadiri yetu, yaani katika taabu za watu wengine, bali tukiwa na tumaini ya kwamba imani yenu ikuwapo, tutatukuzwa kwenu kwa kadiri ya kipimo chetu na kupata ziada. Mkristo anayemtetea shetani. Bwana alinifunulia somo akasema, Wakristo wengi ni watetezi wa shetani. Niliwaza ndani yangu, Mkristo anayeomba dhidi ya shetani anawezaje kumtetea shetani? Bwana akaniambia, kuna baadhi ya mambo katika maandiko ambayo ninayahukumu shetani na anajua kila kitu ninachohukumu na anafanyia kazi hilo. Wakristo wengine watamwambia ndugu au dada zao si dhambi, wakati ni dhambi. Ibilisi atahakikisha anapata njia ya kuthibitisha kwamba dhambi si dhambi. Maadamu Mkristo pia anasema si dhambi wakati ni dhambi, wanajifanya watetezi wa shetani. Petro wa kwanza 3 na mstari wa 3. Kujipamba kwenu kusiwe kule kujipamba kwa nje, yaani nywele na kuvaa dhahabu na kuvalia mavazi. Lakini Yesu anasema, nawaonya kuhusu mavazi ya kidunia. Lakini wengine watasema, hiyo siyo maana ya Mungu, ni imani yetu. Wengine hata husema kuvaa pete si dhambi. Mwanangu, sikutaja tu pete, bali kuvaa dhahabu au fedha. Yakobo 5 na mstari wa 3. Dhahabu yenu na fedha yenu zimekauka, na kutu yake itakuwa shahidi juu yenu, Nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejilimbikizia hazina kwa siku ya mwisho. Usijali kuhusu uzuri wa nje unaotegemea vito au nguo nzuri na mpangilio wa nywele. Tuna aina mbili za uzuri, sura yetu ya nje na sura yetu ya ndani. Wala kusiwe kujipamba kwa nje, kujitia nywele na kuvaa dhahabu na kuvaa mavazi. Waraka wa kwanza wa Petro 3:3. Bwana alisema, Mkristo yoyote akisema si dhambi, hao ni watetezi wa shetani, na anayemtetea shetani kamwe hatafika katika ufalme wangu. Bwana pia alisema, mwanangu, soma ninachotangaza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 na mstari wa 5. Naonya watu wanitii mimi, kwa maana kila mwanamke atakapovaa mavazi ya mwanaume au mwanamume akivaa mavazi ya mwanamke, wamevaa nguo za mwanamke, wakimlaani Mungu kwa mbingu na nchi, wakisema yeye si mkamilifu katika kazi yake. Kumbukumbu 22 na mstari wa 5. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyayo hayo ni machukizo mbele za Bwana. Bwana alikuwa analia na akasema, mwanangu, wanadamu anamlaani muumba wake, na bado ninawapa neema ya kutubu, lakini ikiwa mmoja wa watumishi wangu atakataa kutubu na wakiendelea kutetea shetani, nitawatapika kutoka katika kinywa changu. Ufunuo 3 mstari wa 15 hadi 16. Nayajua matendo yako, ya kuwa u baridi u moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kuwa una vuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Bwana aliniambia kuwa shabaha ya shetani ni maisha ya maombi ya mwanadamu. Maisha yako ya maombi yanapokamatwa, basi uamuzi wako wa Mungu unatekwa. Mtu huyu pia atakuwa mwathirika wakati wa maisha ya kufunga ya mtu huyo yanapokamatwa. Lazima umiliki na kuongoza maisha yako ya maombi. Wakati maombi ya mtu yanaathiri ufalme wa giza, shetani atajaribu kutafuta njia ya kuzima nguvu ili moto wake uweze kudhoofika na kufa. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 na mstari wa 8. Muwe na kiasi na kukesha, kwa sababu mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Bwana akaniambia, mtazame mtu yule ambaye pepo mtesa kwa hasira. Bwana aliniambia, alipokuwa duniani daima kulikuwa na mkanganyiko katika ufalme wa giza wakati mtu huyu aliomba, na nilimpenda. Maombi yake yangezuia na kuharibu mipango ya shetani. Ibilisi na mawakala wake walianza kulenga maisha ya maombi ya mtu huyu. Walimkamata mtu huyo kwa uchungu wa moyo juu ya ndugu mmoja kanisani. Bwana akasema, nilimwonya lakini alikataa kunisikiliza. Mtu huyo alipata ajali na akafa, na sasa yupo motoni. Mathayo 5:44. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, watendeeni mema wale wanaowachukia ninyi. Kuna wahudumu wengi wa kwaya ambao wana uchungu mioyoni mwao dhidi ya ndugu katika Kristo. Hii ni mara nyingi kwa sababu mmoja ana kipaji zaidi kuliko mwingine katika jambo moja ama jingine. Watu huendeleza wivu na kiburi kwa sababu ya hii. Watendao mambo kama hayo wako katika hatari ya kuzimu. Mathayo 18 na mstari wa 4. Basi yoyote atakayenyenyekesha kama mtoto huyu ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Bwana aliniambia, mpango wa Mungu ni mkuu kwa mwanadamu wakati wote. Na wakati wote Mungu ana mpango kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Mpango wa shetani ni kuharibu agano na ahadi ya Mungu. Nilimuuliza Bwana, je, shetani anaweza kuharibu ahadi na mpango wa Mungu kwa mwanadamu? Bwana akasema, ndiyo. Na Bwana akanieleza, katika kila mpango na ahadi ya Mungu kwa mwanadamu daima kuna hali. Na katika hali hiyo kuna neema na rehema. Neema ni kiasi cha urejeshaji. Bwana akasema, ndiyo. Bwana akanieleza, katika kila mpango na ahadi ya Mungu kwa mwanadamu daima kuna hali. Na katika hali hiyo kuna neema na rehema. Neema ni nafasi ya urejeshaji ikiwa mtu Amevunja masharti yote. Rehema ni kwa mtu huyo kusamehewa na Mungu. Shetani atahakikisha anavunja masharti. Mungu alipofanya agano na Ibrahimu, sharti ambalo Mungu alimpa ilikuwa ni kutembea mbele yangu na kuwa mkamilifu. Mwanzo 17 mstari wa kwanza hadi wa 7. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu na uwe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati yangu na wewe, nitakuzidisha sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akasema naye akisema, mimi tazama, agano langu ni pamoja nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, bali jina lako litakuwa Ibrahim, maana nimekufanya kuwa baba wa mataifa mengi. Nami nitakufanya uwe uzao mwingi sana, nami nitakufanya mataifa, na wafalme watatoka kwako. Na agano langu nitalithibitisha kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako katika vizazi vyao, kwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako, na kwa uzao wako baada yako. Mungu ana mpango na maisha yako na masharti yameandikwa kwenye maandiko. Wagalatia 5:19-21. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uzinzi, uasherati, uchafu, fisadi, ibada ya sanamu, uchawi, chuki, ugomvi, wivu, hasira, fitina, uzushi, usuda, uaji, ulevi, ulafi na mambo mengine kama hayo niliyokwisha kuambia hapo awali, ya kwamba watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Si hivyo tu, bali Mungu mwenyewe atakuambia zaidi. Usipoteze neema katika hali ya Mungu na rehema zake zitakuinua. Zaburi 91 mstari wa 11 hadi 12. Kwa maana atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Watachukua mikononi mwako usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Kisha tukaacha moto kuzimu na Bwana akanipeleka mbinguni. Nilimwona bibi mmoja mbinguni, mrembo. Alitoka kwenye nyumba kubwa sana, ndiye pekee aliyekuwa na nyumba hii. Alikuja kwangu akiwa na uso wa tabasamu. Alifikiri kwamba nilikuwa nikiwasili mbinguni. Nilijiuliza anaweza kuwa nani katika utukufu wa Mungu ulikuwa umebadilishwa uzuri wake wa kidunia. Bwana aliniambia, yeye ni mke wa mchungaji Kumuyi, mtumishi wangu. Nilifurahi sana kwa sababu alikuwa amejaa utukufu wa Mungu. Mbingu ni nzuri sana, mahali pote palikuwa pamejaa utukufu wa Mungu. Bwana alinionyesha mto wa damu ulikuwa wa baridi na ulionekana kama bwawa la kuogelea. Kila tunapomkosea Mungu na kumwomba Yesu atuoshe, ndipo atatuosha katika mto wa damu. Kisha Bwana akanionyesha tarumbeta ambayo itatumika kwa unyakuo. Akaniambia, kuja kwangu kumekaribia sana. Baragumu ilikuwa inang'aa sana na iliyotengenezwa kwa dhahabu ya ajabu. Pia alinionyesha maandalizi ya unyakuo. Bwana alinipeleka kwenye jumba kubwa na nikaona watakatifu wengi wakiwa wamevaa mavazi meupe. Walikuwa wakiimba, wakimsifu Mungu, wakipiga kelele kwa Bwana. Utukufu wa Mungu ulikuwa katikati yao. Mbingu ni nzuri sana. Ilikuwa inamulika kila mahali, maana nuru yote pale ilikuwa ni utukufu wa Mungu. Bwana alinionyesha nyumba nzuri na kubwa sana huko mbinguni. Nilijiuliza ni nani anaweza kuwa mmiliki wa nyumba hii. Bwana akaniambia, ni mwanamke jina lake ni Margaret. Anavuta roho nyingi kwa ufalme wangu. Nafsi anazozishinda haziwezi kuhesabiwa na wanadamu, isipokuwa na Mungu mwenyewe. Kazi zake zimemjengea nyumba hii. Mathayo 10 na mstari wa 7. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Alisalimisha maisha yake kwangu, mambo ya ulimwengu hayakuwa kitu kwake. Sasa anaishia katika ufalme wangu mtukufu. Mkristo yoyote anayekataa kuleta roho kwa ufalme wangu hawezi kamwe kuingia katika utukufu wangu. Mathayo 28 mstari wa 19 hadi wa 20. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Mimi nipo pamoja nami siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mathayo 10:32.
Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bwana alinionyesha njia ya kuzimu, na kuna wengi kwenye barabara hiyo. Wengine wanaonekana kama ni Wakristo, lakini walikuwa wakienda kwenye barabara inayoelekea kuzimu. Wengine wameshikana mikono, mume hushika mkono wa mke, mke hushika mkono wa mume, wazazi wakiwashikilia mikono watoto wao. Na wengine walikuwa wakienda wenyewe. Kulikuwa na mzigo mkubwa sana nyuma ya kila mtu. Kadiri Bwana alivyozidi kuwatazama, ndivyo alivyokuwa akilia kama mtoto mchanga. Niliona kitu ambacho kilinishangaza. Niliona vikundi vya watu, walikuwa wanawake. Walijaribu kila wawezalo kupita njia mbinguni, lakini nguvu ilikuwa inawarudisha nyuma. Kisha Bwana akaniambia, kitu kichafu hakitapita katika njia yangu. Isaya 35 mstari wa 8 hadi wa 9. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Asiye safi hatapita juu yake, lakini itakuwa kwa hao wasafiri wajapokuwa wapumbavu hawatapotea katika njia hiyo. Hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, bali waliokombolewa watakwenda huko. Nikamuuliza, ni kitu gani kichafu ndani yao? Naye Bwana akaniambia, ilikuwa ni vazi lao. Walivaa pete, kusuka, viambatanisho, cheni, vito, wanajaribu kujiremba, wanataka kupita katika njia zangu. Hilo haliwezekani. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kisha aliendelea kulia. Bwana alilia kwa uchungu na akalia kwa sauti kama mwanamke anayejifungua. Wale wanaofikiri mnaweza tu kufanya vile mnavyopenda baada ya kutoa maisha yenu kwa Yesu, mnajidanganya. Usisikilize udanganyifu wa shetani. Unapozaliwa mara ya pili, mambo ya kale yamepita. Wakorintho wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tazama yote yamekuwa mapya. Kisha Bwana akanionyesha njia kwenda mbinguni. Niliona watu, lakini sio wengi kama kwenye barabara ya kuzimu. Kwenye barabara hiyo niliona kwamba wengine walikuwa wakisonga mbele, wengine wakisonga kwa furaha, na wengine walikuwa wakicheza wakimsifu Mungu. Wakorintho wa pili 13 na mstari wa 9. Kwa maana tunafurahi wakati sisi tu dhaifu na ninyi mna nguvu. Wakorintho wa pili 12 na mstari wa 9. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu ukamilishwa katika udhaifu. Kwa hiyo afadhali nitajisifu katika udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kisha niliona kwamba kuna vilima vidogo na si vya juu sana kwenye barabara hiyo. Na wakati wowote mtu yoyote atakapofika hapo, atapanda juu kisha kushuka chini kuendelea na safari yao. Niliona baadhi ya watu walikuwa tayari wamevuka mlima, lakini walikuwa wanarudi barabarani. Walikuwa wamechoka kusonga mbele. Ukiwa Mkristo wa namna hiyo, umechoshwa na majaribu, dhiki, umasikini na mengine mengi, unafikiri suluhu bora zaidi ni kuacha kumtumikia Bwana. Kwa hiyo unaacha hilo na kurudi nyuma kwa sababu unahisi wewe ni mtu tu, Bwana bado anakutaka. Lakini lazima uvumilie. Matendo 14 mstari wa 22, imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Rudi kwa Kristo naye atakuokoa. Kumbuka mateso yaliyorudi nyuma katika moto wa jehanamu. Yeremia 3:21 hadi 22. Sauti ilisikika juu ya mahali pa juu, kilio na dua za wana wa Israeli, kwa maana wameipotosha njia yao, nao wamemsahau Bwana Mungu wao. Rudini enyi watoto wenye kuasi, nanyi nitaponya maasi yenu. Tazama, tunakuja kwako, kwa kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu wetu. Niliona wengine wamesimama na hawasogei. Wamesimama tu. Ikiwa wewe ni Mkristo na unafikiria iwapo utaendelea kumtumikia Bwana au la, inakupasa kuacha mawazo mabaya, kisha usonge mbele. Chaguo bora ni kuendelea kusonga na hivyo kuomba kwa nguvu. Nikaona wengine wanatambaa wakatamani kuendelea na njia, lakini walikuwa wamechoka. Ikiwa wewe ni Mkristo wa aina hiyo ambaye unawaogopa wazazi wako zaidi ya vile unavyomwogopa Mungu, unapaswa kuacha jambo hilo.
Hii ni hatari sana kwa wengine. Mnadhani wazazi wenu wanawatesa, mnamkosea Mungu. Unapaswa kuomba na kusema hapana kwa uamuzi wote ambao ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana asema usiogope. Mathayo 10:28. Msiogope wa mwili wasiweze kuiwa na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Ombea nguvu za kusimama na kuanza kusonga mbele, maana Mungu wetu ni mweza. Mlilieni naye atasikia maombi yenu. Waefeso 6:14-18. Basi simameni, hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tuupatayo kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo twaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Na ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Yeremia 33 na mstari wa 3. Niite, nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana Yesu alilia kwa uchungu, na mimi pia nilihuzunika. Bwana akaniambia, ni nini kilikupata hata ukahuzunika? Ikiwa kweli una huzuni, basi waambie watu kile ulichokiona. Basi niliamka kwa hofu. Asante. Ni wakati wa kutubu dhambi yoyote, haijalishi umetenda dhambi gani. Mungu ni wa haki na mwaminifu kukusamehe dhambi zako. Warumi 10:9-10. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Yesu anaipenda nafsi yako na hataki roho yako iende motoni. Habakuki 2:13. Tazama, je, haikutoka kwa Bwana wa majeshi kwamba watu wajitaabishe motoni na watu watajichoka kwa ubatili? Mungu amemtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi yako. Kila mtu amwaminie hatapotea bali atakuwa na uzima wa milele. Yohana 3:16. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna mtu atakayekuja kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu. Tubu sasa uokoke. Matendo 13:30-31. Na nyakati zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, lakini sasa anawaamuru watu wote wa kila mahali watubu, kwa sababu ameweka siku atakayohukumu walimwengu kwa haki. Kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote udhibiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Asante sana kufuatilia ushuhuda huu. Nikusihi uendelee kufuatilia shuhuda nyingine zinazofuata. Kwa ushauri zaidi wa kiroho, basi wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.